Msigombane, msigombane, msigombane. Okay, haya. Kwanza niwapongeze sana Simba kwa tukio la leo, wamefanya maandalizi mazuri, tukio limeonyeshwa vizuri. Nimekuja na rafiki yangu Rogers. Huyu Rogers anatoka Uganda na amefurahi sana kuona namna ambavyo Simba Day wamefanya siku yao. Kesho tena atakuja kwa ajili ya Yanga, lakini jambo kubwa ni kwamba Simba leo wamekuja kutuonyesha kikosi chao ambacho kinakwenda kwenye msimu ujao wa ligi, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa.
Mimi napata picha.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri kuwaona wachezaji na jinsi tukio lilivyotengenezwa, na Watanzania tunahitaji wahamasishwe katika masuala ya michezo, na inshallah kesho pengine kutakuwa na salamu nyingine, lakini jingine kubwa ni kwamba mimi kama mbeba mkoba wa goli la mama, safari hii nawapa exclusive.
Sasa mimi nafanyaje? Nakuonyesha vipi? Maiki naziba hiyo.
Safari hii goli la mama litaanza kuanzia mechi za mapema, hatutasubiri robo fainali. Kwa hiyo kwenye mechi za mapema goli moja milioni 5 kwenye mechi za kimataifa kwa Yanga, Azam, Simba na Coast.
Maiki naziba hiyo.
Robo fainali milioni 10 goli moja kwa timu inayoshinda.
Kumbe mtu akushikie hiyo. Uko mbele hapo.
Nusu fainali milioni 20 kwa goli moja kwa timu itakaposhinda.
Mtu ashike.
Fainali tutasema wakati ukifika, lakini tunawatakia kila la heri Simba katika msimu, na tukutane kesho kwenye Yanga Day.
Mtu ashike.
Mimi kwa kweli nimepata surprise, sikujua. Ahmed hakuniambia, nimeongea naye sana juzi majuzi, wakati wote wa maandalizi, kwa sababu sisi tunaandaa uwanja, sisi ndio wenye uwanja, tunaandaa uwanja na wanatuambia programu yao hii ya kuja na Wamasai. Kusema kweli ilikuwa ni surprise, ni kitu kizuri. Tumetangaza utalii, tumetangaza Utanzania wetu, ni kitu kizuri. Na mimi siku zote nazipongeza timu zinapokuwa zinafungamanisha michezo na utalii, michezo na uwekezaji kwenye nchi yetu, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nimefurahi sana, nawapongeza sana Simba, tuendelee kufanya hivi. Sio mara yao ya kwanza, walishavaa jezi za Visit Tanzania, leo wamekuja kutangaza Wamasai. Najua siku nyingine watakuja na surprise nyingine. Naomba na Yanga nao wafanye hivyo hivyo na Azam wafanye hivyo hivyo. Tutumie michezo kimkakati. Huku ndio ukisikia michezo ya kimkakati ndio hii. Mnacheza, mnafurahi uwanjani, mnapata matokeo, lakini mnatangaza utalii, mnavutia uwekezaji, mnatangaza nchi. Ndio mambo ambayo tunayataka.
Kwa ujumla umetazamaje kiwango cha Simba kama unavyoona usajili mpya huu?
Kiwango cha Simba kizuri, kilitupa mashaka kidogo kwenye kipindi cha kwanza, lakini kusema ukweli kipindi cha pili wametupa tulichokitarajia. Simba imejiandaa vizuri, tusubiri ligi.
Ile ya bibi
Akiweka kwa lile jamaa sio. Hebu tumpe muda, yule jamaa mzuri sana. Ahmed pale hajatuibia.
Shika pale mbona anashuka.
Hajatuibia. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.